Mimi naitwa Komba Godfrey Hilali, katibu wa MLALE FC.
Labda tuambie leo mechi nyingine Mlale ikiwa kwenye hatua ya kutafuta matokeo ya mwisho kabisa, lakini kocha hayupo kwenye benchi la ufundi. Hatima ya kocha ikoje?
Hatima ya kocha itafahamika sababu bosi kama mnavyomwona amerudi kutoka safari, na sisi tulikuwa tumetoka safari Geita, hatujakaa naye. Ila kocha nilikuwa naye mimi kwa masaa ya karibuni. Hata mambo mengi tumeandika na yeye ya malalamiko na kocha huyo huyo, japo kwenye benchi hakuwepo.
Labda kitu gani kinamfanya asiwepo hapa na bado yuko katika mkoa wa Ruvuma akiwa bado anafanya shughuli za timu?
Hawezi akaondoka ndani ya mkoa wa Ruvuma sababu bado yule mtu anafahamika, yani maslahi yake au mambo yake haijakaa katika mtiririko. Huwezi ukamtoa nje ya ile eneo sababu bado ni muhusika. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo yeye anavijua.
Kwa kinachomfanya akae kasi ashindwe kukaa kwenye benchi bado ni eneo la maslahi hilo hilo.
Yeah, anajua yeye. Na maana hajatoka ile eneo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado yeye ni mwalimu wa MLALE FC.
Ni mwalimu sababu bado hakuna aliyemwambia kwamba ondoka. Anachosubiri yeye ni zile nyaraka ambazo zitamfanya yeye ajulikane kama ametoka kamili.
Nakumbuka mara ya mwisho tunafanya mahojiano ulisema baada ya wiki moja kocha atarudi katika benchi na mambo yatakaa sawa. Sasa hivi ni zaidi ya wiki moja na bado hayajarudi.
Kocha aliondoka kwenda Dar es Salaam kwenye ile semina iliyokuwa imefanywa na SportPesa.
Tatizo liko wapi?
Wakati anarudi na sisi tunaondoka, hatujaweza kukaa naye. Na timu ilivyorudi haikuwa kukaa kwenye kambi ile ambayo ilikuwa imezoea kukaa. Yaani kaa 401 pale Chandamali. Tumeingia usiku imeenda kule. Mimi sijaonana na kocha zaidi ya kuonana masaa haya ambayo tunapanga mipango na yeye.
Unafikiri performance ya timu hii kwa hasa kushindwa kufanya vizuri kwenye mchezo huu na mchezo ule wa mwanzo umesababisha na kocha kutokuwepo kwenye benchi?
Na hilo siwezi nikakubaliana nalo sababu wachezaji ni wale wale. Hakuna kilichobadilika kule. La sivyo kule walicheza mpira mzuri zaidi. Hapa mpira leo umekuwa kama wamefuata mchezo wa nani wageni, wabutuaji. Sababu wao hata wakitaka kutulia unakuta tena wanaendelezwa kufanyiwa mchezo ule wa kubutua. Wageni walikuwa na njia moja tu kwamba tumalize mchezo kwa suluhu, kwa kupiga mpira kokote kule, bora tu golini kwetu kusifanyiwe nini utaratibu wote mbaya. Kwa hiyo na wao walijikuta tayari wanaingia kwenye system ile. Wakitulia kidogo dakika 10 tu za kucheza mpira mzuri, wanaingizwa kwenye system na wao wanajikuta tayari ibidi waingie. Yaani hata kama ukamchukua Messi ukamleta akacheza na timu ya kijiji, lazima ataharibu. Sababu gani? Wale watafanya jinsi gani ya kumfanya Messi asicheze mpira.